Dada, mbona umekasirika hivyo? Au umekasirika kwa sababu nimechelewa chuo? Bwana, huwa kuna vipindi vya jioni dada. Yaani mdogo wangu, unafikiri hata nimekasirika kwa sababu hiyo? Yaani wewe ukuwepo, ila dada yako Anita alikuwepo. Yaliyotokea hapa leo mchana. Mbona makubwa? Yaani naona nikikwambia huku umesimama unaweza hata ukaanguka ukapoteza fahamu bure. Hebu njoo kwanza ukae hapa tuyaongee. Dada, kuna nini? Mbona unanitisha tena? Yaani ninavyokuambia mdogo wangu, Sijui una kifua, sijui utaweza kuvumilia, hata sielewi. Yaani huwezi amini, jana babako katuletea mwanamke hapa. Yaani kwa kifupi, tumeletewa mama wa kambo, shoga yangu. Wao jamani, hatimaye saizi na sisi tutapata mama. Ila dada, mbona kama umekasirika kati jambo jema hilo? Baba yetu amekaa mpweke muda mrefu, tulikuwa tunatamani aoe. Ni sahihi kabisa na ni haki yake dada, mbona umekasirika? Kuna nini kwani? Yaani mdogo wangu, najua una akili, lakini kumbe wewe hamnazo. Wewe hata ulizi ni aina gani ya mama? Kwani wewe una mama? Wewe una mama yako wewe? Ninavyokuambia baba yako katuletea hapa mwanamke kitoto kidogo, kisichana kibichi kama wewe, umri kama wewe hivyo, eti ndo anakuwa mama yetu. Wewe na umekaa hapo, ushamwona wewe mwanamke kwanza. We dada, unajua nilikuwa na njaa, yani njaa yote imeisha ghafla. Jamani. He? Ha, unanitania au? Yaani baba ndo atoke na kamwanamke kadogo. He? Sasa utamwita mama, utamwita nani sasa? Wewe, haiwezekani bwana. Ndo ujue sasa. Wewe ulikuwa una oh. Nakwambia kama mwanamke kadogo kikaona. Alafu kanaonekana kana dharau. Alafu kanaonekana ni kamemteka baba. Yaani baba hana kauli juu ya kale kama mwanamke. Upo. Yaani hapa saizi inabidi tuwe makini mdogo wangu. Umesikia Zuria? Fungua akili yako hiyo. Sio umekaa tu hapo unashangaa shangaa. Ke dada, vya kuhadisiwa vinogi. Natamani nimuone huyu mwanamke. Nikishamwona na macho yangu nitaelewa. Usinichekeshe mimi. Mbona utamuona? Yaani huyo ndo mke wa baba na anaingia humu ndani soon. Anakuwa mama yako rasmi. Upo. Wala usiwe na haraka. Siku mbili tatu hizi utaanza kuishi naye humu ndani. Ndo utaelewa sasa. We, na dada Anita naye sasa anasemaje? Anita aseme nini sasa? Yaani amechanganyikiwa. Hapa nakwambia kaenda kulala zake. Kavurugwa. Yaani mpenzi jamani, ndo umeamua uniite ofisini. Niambie mpenzi wangu. Oh, darling. Nimekumisi mwenzio. Sasa namalizia malizia kazi hapa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuone mara moja. Acha masiara bwana. Hicho tu ndo ulichoniitia au kuna kingine? Oh, masiara ya nini sasa? Ndo nilichokuitia, nimekumisi, kwani kuna shida? We sema bwana, unataka kuniambia nini? Oh, nataka uhamie nyumbani wiki hii. Ke? Mpenzi jamani, nihamie nyumbani? Nyumbani kwako au? Oh, yes, nyumbani kwangu, kwani hujapenda? Ah, mpenzi, nimefurahi ila na wasiwasi kidogo. Yaani sijui itakuwaje, maana mimi wala watoto wako nitawezana nao kweli? Oh, inabidi uhamie nyumbani ili wakuzoee.
Wakikujua nahisi watafurahi sana na watafurahi uwepo wako. Sawa mpenzi, nimekuelewa. Okay, nisubiri hapo nje nakuja sasa hivi tukapate lunch.